Septemba 23 mwaka 2024 ni siku ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo wao kama chama kikuu cha upinzani walisema kwamba watakuwa na maandamano siku hiyo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa kupitia kwenye watu kutekwa, lakini pia watu kuuawa. Sasa wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wao taifa Freeman Mbowe alitangaza kuhusiana kwamba haya maandamano yatafanyika katika jiji la Dar es Salaam na wale wote ambao wanatoka katika mikoa mbalimbali wanachama lakini pia na wasiokuwa wanachama wa Chadema wanaruhusiwa kuja kuandamana. Sasa hiyo tumeona utofauti kuhusiana na kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani amekuwa karibu zaidi kuona je, hayo maandamano yataweza kufanyika licha ya kwamba jeshi la polisi liliweza kuhakikisha linapigilia msumari wa moto hususan kwa maandamano haya, wakisema kwamba hawayafahamu na hawajaruhusu yaweze kufanyika, huku wakisema kwamba hayo maandamano ni haramu na kupiga marufuku kufanyika Septemba 23, 2024. Lakini Chadema wao pia wakaja na ajenda ile ile ya kwamba watafanya maandamano na ni lazima wayafanye hiyo Septemba 23, hawawezi kumwogopa mtu yoyote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa ni mwiba mchungu sana kwa upande wa Chadema, huku akionyesha ni kwamba wataenda kuonyesha shughuli ya moto hususan kwenye maandamano haya ambayo yatakuwa yanafanyika katika jiji la Dar es Salaam Septemba 23. Sasa basi vyama 13 pia vikawa vimepiga vikali kuhusiana haya matamko ambayo yamekuwa yakitolewa na Chadema, na ikumbukwe Agasti 12 mwaka 2024 mwaka huu ilikuwa wameweza kukataa kuhusiana kile ambacho kimeendelea na kusema kwamba hawasapoti kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanyika. Na pia tuliona namna ambavyo Chadema walikuwa wamefanywa na jeshi la polisi. Sasa basi kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Askofu Mwamakula, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo mimi na kusomea mtazamaji wa Baharia TV, namna ambavyo amevijibu vyama 13 vya siasa. Amesema hivi: nasikia vyama 13 vya siasa vimetoa tamko kupinga maandamano ya Chadema. Chadema ndiyo chama ambacho kiongozi wake hutekwa na kuuawa, badala ya kuitwa media kupinga maandamano, vimeshinikiza mazungumzo kati ya serikali na Chadema kujadili tatizo la utekaji, uchawa au kusaidii katika nchi. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Askofu Mwamakula, na tumeona ni kwa namna gani kila mmoja akiwa anapinga haya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaeleza kuhusiana kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema actually sio maandamano ya Chadema bali ni maandamano ya raia wapenda usalama na amani. Raia wanauawa kama kuku kinyume na katiba inavyoelekeza kulindwa kwa uhai wa kila raia. Hapana, hao wanasiasa wanaokengeuka wapuuzwe, raia waendelee na mipango yao, hali ya usalama inatisha. Mwingine anasema mazungumzo gani tena askofu? Mazungumzo na CCM hajawahi kutufikisha mahala na hatukutegemea viongozi wetu kwenda kuzungumza na hawa watu tena. Wanajua misimamo yetu, wanajua tunachotaka kufanya. Hayo tuliozungumza kwanza kabla hatuja kaa tena chini. Mtu mwingine sema hao ni watu wa ajabu, ni nchi imejaa watu wa ajabu, madude ya hivyo ndio yanayokwamisha juhudi za ukombozi wa taifa letu. Jamaa tumeweka alama hao wageni wapigeni hata mawe. Mwingine anasema aisee, viongozi wa dini wangekuwa hivi wote, labda hawa watawala wangekuwa na adabu na usikivu. Mtu mwingine anasema kwamba ndiyo mbinu ambayo serikali ya Bangladesh inaweza kutumia kujificha ukweli, yani unawatafuta kwenye njaa wachache kisha unawapa chakula ili wawakataze wenzio wenye njaa wasiweze kupata msaada wa chakula. Mwingine anasema vyama vya kwenye flash bwana. Mwingine anasema hao ni walamba miguu ya watawala. Mwingine anasema hii nchi yetu kuna watu wanalipwa kama hao kuingia serikali mbovu kifua dhidi ya ukosoaji. Mwingine anasema vyama vya kwenye briefcase hivyo havijui Havijulikani hata makao yake makuu ni ya wapi, havina wanachama hata 20 na CCM inavitumia kwenye kujinufaisha. Mwingine anasema vyama 13 ambavyo haviwezi kupata kura 10, hivyo ni vikundi vya wahalifu na mawakala wa ibilisi tu. Mwingine anasema kwamba kwanza hivyo vyama vimetoka wapi? Mbona hatujasikia hata siku moja vikifanya mikutano? Havina ofisi, vyama vya matapeli vinakula rushwa tu, njaa mbaya sana kama wanavyotakiwa kukataliwa. Wazazi wauaji ndio inapaswa kuwakataa viongozi wa vyama feki. Mwingine anasema kwamba hakika askofu huo ni uchawa wa kipumbavu sana. Mwingine anasema hakika hivyo vyama vyote ni tawi la CCM. Mwingine anasema asante sana baba askofu, Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie afya njema. Mwingine anasema mazungumzo gani tena baba askofu? Lini CCM iliwahi kuheshimu mazungumzo? Mwingine anasema kwamba vyama haviwezi kukemea utekaji kwa kuwa hawatekwi wao kama wao, na hata kama ni watu wao, hivyo vyama havipo kwenye nchi bali vipo kwenye flashi. Sasa wanaumia ni raia, sio vyama wala flashi. Sisi tunaandamana ni raia tunaotaka amani na maandamano yetu ni kelele tu. Mwingine anasema kwamba maandamano yangekuwa ya wananchi ingefaa sana, ila yana elementi za chama, hapo changamoto ni kubwa. Lakini baba askofu, labda nikumbushe ya kwamba wanaopata madhira ya kutekwa, kuuawa, kupotea sio wanachama wenu wa Chadema pekee, wasio na vyama hapo. Mwingine anasema tunasitisha kazi, tuwaombee wakubwa wetu tuliowaapa mamlaka ya kutulinda na kuyatumia shida zao. Kiko wapi? Kwa nini tupotezwe? Na kwa nini polisi wanatajwa kuhusika? Kwa nini bunge halitaki kuzungumza kuhusu sisi kupotezwa? Hatuna mapya, tujikite katika kurudisha amani katika nchi yetu. Mwingine sema asante sana baba askofu kwa kueleza hawa vibaraka ukweli. Ina maana wapo nyuma ya maovu yanayoendelea nchini. Mwingine anasema kwamba baba askofu, hivyo ndivyo vyama pandikizi vilivyosajiliwa kimkakati kuvuruga demokrasia nchini. Haviwezi kuitwa vyama vya upinzani vikiwa na sera ya CCM, vinapiga chini. Mwingine anasema heshimu mawazo ya wengine, pia kuna viongozi wa wote, ficha ujinga ulionao kwa kupenda Chadema. Mwingine anasema vyama vingine vinavyopiga harakati za Chadema sijui wana nia gani kwa nchi hii, hawajui kama Chadema hakutodumu milele. Sasa je, hawaoni siku vyama vyao vikiwa ndio vyama vikuu vya upinzani, utekaji utahamia kwao? Labda watueleze wao wamerudisha hatua gani ambayo serikali imechukua. Mwingine anasema kama unajiita vyama, lini wao waliwahi kutoka na kutoa tamko la pamoja kuhusu maovu ya serikali? Sema hivi ni vyama pinzani kwa matamko ya Chadema. Mwingine anasema chama pekee kilichobakia Tanzania ni Chadema, wengine ni wachumia tumbo tu. Mwingine anasema yawezekana Chadema wenyewe wanauawa then wanasingizia serikali ili wapate huruma. Mwingine anasema nimeamini maslahi ya mtu binafsi yana nguvu kuliko uhai wa mtu. Mwingine anasema kwamba hivyo vyama vya mifukoni ambavyo vimekuwa vikionyesha jitihada za kuweza kuitetea CCM. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani anaumizwa na hiki ambacho kimeendelea huko mitandaoni. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na nikwambie tu sisi kama Baharia TV tutaendelea kuletea habari ambazo zimekuwa ni bora zaidi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.